Asilimia 79 ya biashara ziliathirika kutokana na maagizo ya udhibiti wa maambukizi ya janga la korona. Biashara zilizoathirika zaidi zikiwa zile zinazojulikana kunoga katika misimu tofauti ya sherehe, ikiwemo msimu wa siku ya wapendanao maarufu kama Valentine. Lakini mwaka huu huenda mambo yakawa tofauti. Katikati mwa jiji la Nairobi nilikutana na muuzaji maua Waithaka akiwa mbioni kumhudumia mteja.
Ugumu wa maisha iko hata vile tunafanya kazi biashara zetu hapa. Unajua maua ni kitu ya kufurahisha watu na sio lazima mtu anunue maua. So tunawatarajia wakuje na tunawaomba tu wakuje watununulie na wapelekee wapenzi wao.
Hata wakati unasikia unahitaji kupatia mtu maua ama hivyo, inakuwa kwa budget inakataa. So sales zikakuwa ziko chini kabisa kabisa. But at least now we hoping, cause mambo imeenda, inaonekana mambo imerudi normal, we hoping itakuwa poa.
Sasa hii kuna movement ina allow hiyo production na vitu nyingi, hata vitu zenye zilikuwa zinaletwa imported zilikuwa zimezuiwa kwa sababu kuwa na market.
Wateja hao wanaotarajiwa wanalalamikia gharama ya juu ya maisha.
Funny enough, my plans for this season is I should do a portrait for mom and sees. Like basically for me it's only family because I don't really have someone in mind right now.
Sina matarajio mengi kwa sababu tunajua kuna hela, watu wanateseka, uchumi imeharibika. Kila wakati huwa tunaenda mahali wakati wa msimu kama huu wa mapenzi, lakini mwaka huu sioni matumaini.
Msimu wa wapendanao mara nyingi hubainika vyema na uzito wa mfuko, na japo mwaka jana hali ya maisha ilionekana kuwa ngumu, mwaka huu hali inaonekana kuwa nafuu. Milia Kisienya, Runinga ya K24.